Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana, asante kwa kutufuatilia na leta kitu kingine ambacho pengine kitakufaidisha zaidi kuwa na uelewa juu ya hiki ambacho ukikifikiria ama pengine kutokujua, na ni issue kuhusiana na deni la taifa. Hii imekuwa ikitajwa sana mara kwa mara, deni la taifa, deni la taifa ni nini? Tunalilipaje hili? Tunaye hapa mtaalamu wa masuala ya uchumi vile vile, Ivan Tarimo. Dhana ya deni la taifa ni nini?
Deni la taifa ni jumuisho la mikopo ambayo taifa imeingia hiyo mikopo, yani limekopeshwa na wakopeshaji na wadau ambao wanaweza kawa wa ndani ama wa nje. Na kwa nini taifa linakopa? Taifa linakopa kwa ajili ya kuweza kupata rasilimali fedha za kuendesha na kulipia ama matumizi yake ya kawaida na ya maendeleo, ambayo matumizi yamezidi hata ule uwezo wa faida au uwezo wa serikali yenyewe kukusanya mapato. Kwa mfano, unakusanya mapato ya kodi. Kama serikali ingekuwa ina mapato ambayo yanatosha ifanye kila kitu, lipe mishahara, ifanye maendeleo na iwekeze, pengine isingekopa. Lakini kwa mifumo mingi ya uchumi ya nchi nyingi unakuta uwezo ukasema tu ni wachape kodi watu ni kave gharama zangu zote, utaonyesha kuua labda biashara nyingine na watu wasije kuwekeza nchi yako. Kwa hiyo kuna kiasi fulani cha kodi unaweza ukafanya, lakini ile gap sasa ni jinsi gani ile serikali inaweza ikajiendesha vizuri kwa uwazi na njia ambayo inaweza ikavutia watu kuikopesha.
Tuna serikali ama nchi fulani inamkopa nani?
Kwa hiyo serikali kwa kawaida inakopa ama ndani kwa wawekezaji wa ndani ambao wanaweza wakawa wamenunua hati fungani, kwa mfano hizi tunaziita treasury bills na treasury bond, hati fungani za muda mfupi na muda mrefu. Kwa serikali karibia zote duniani unakuta wanauza hizi hati fungani. Na wengine wanauza hata kwa nje ya nchi kwa watu wengine. Kwa hiyo ni njia moja, wakiuza zile hati fungani wanapata fedha, wanafanyia biashara zao za maendeleo, alafu wanakuwa wanawalipa watu riba kwenda mbele. Pia serikali inaweza kukopa kutoka kwa vyanzo ambavyo tunasema vya masharti nafuu, hasa kwa zile serikali za nchi ndogo au hizi low developed countries ambazo wanapata kupitia wahisani, mashirika kama Benki ya Dunia, IMF na kadhalika, wanakuwa wanatoa mikopo fulani ya masharti nafuu ambayo inawasaidia wao pia kufanya shughuli za maendeleo. Lakini pia serikali inaweza kukopa nje kama vile kampuni nyingine yote inavyokopa kwa masharti ambayo ni masharti shindani ya soko. Inaenda sababu sisi tuna miradi hii mwaka huu tunahitaji dola bilioni 1. Wanakuja wale wanaangalia serikali uwezo wake kulipa na jinsi inavyojiendesha na takwimu zake, alafu wanawapatia mkopo.
Dhana ya ulazima wa serikali kukopeshwa ipo kweli?
Na ni sio jambo baya kwa serikali kukopa. Na
Ama kulazimishwa kukopa?
Kuna kulazimishwa kukopa na mazingira yako, kwamba kuna vitu lazima ufanye kwa makusanyo yako huwezi, lakini wewe ni serikali, ni nchi, ina watu, inazalisha, ina kesho na kesho kutwa. Unajua serikali kukopa au dhana yote ya kukopa ni kutumia rasilimali ya kesho leo. Kwa hiyo kila tunapoamini kwamba ipo kesho na ipo kesho kutwa, kilimo kipo kitaongezeka, wapo vijana watachapa kazi, wapo wajukuu zetu watazalisha, wanasoma, kuna madini watayachimba, kuna vitu watafanya huko mbele, kuna SGR inajengwa sasa hivi, biashara itatambaa. Ile ndo inaipa serikali uthubutu au confidence ya kusema tunaweza tukakopa, ipo itarudi. Ingekuwa ile haipo kabisa, ni tunaletea matatizo tu wajukuu zetu baadaye, kwa sababu tunachukua hela leo ambao wao watailipa kesho na kesho kutwa. Ndo dhana ya kukopa, hata kwa biashara, hata kwa wewe binafsi. Unaichukua leo ukiamini mshahara wako utaendelea kuwa kwenye ajira, kwa hiyo utalipa. Utaendelea kuwa na mafanikio kwenye biashara, kwa hiyo utalipa. Vile vile serikali inaamini itaendelea kufanikiwa kukusanya kodi, itaendelea kufanikiwa kupata uwekezaji, wananchi wake watazalisha, watauza bidhaa nje. Kwa hiyo ile inaipa uthubutu kwamba tunaweza tukaendelea kukopa maadamu nchi haisimami.
Zipo nchi ambazo hazikopi kabisa.
Zitakuwa chache sana, lakini nadhani pia darasa sana ni Je, zipo ambazo zilikopa zikaingia matatizoni? Zipo ambao mfumo wa nchi ama kwa kukosa demokrasia ama waliingia matatizo ya matumizi mabaya ya fedha ama wana muundo wa uchumi ambao uliwaletea maumivu. Labda unakuta kuna nchi kama Zambia wanategemea sana biashara ya shaba. Bei ya shaba ikitetemeka, uchumi unatetemeka kabisa. Ukiweka juu ya hapo labda ukuwa kuna usimamizi mbaya wa fedha, ukiweka juu ya hapo kwamba ukuwa kuna hamna biashara nyingine wanaoifanya, na kwa hiyo unakuta ile mikopo waliochukua wanaanza kupata shida katika kuilipa. Kwa zipo nchi zinazopata matatizo, nchi ambazo hazikopi zitakuwa chache sana.
Na vipi taifa kushtakiwa juu na taifa jingine ambalo lilikopa kwa kushindwa kulipa deni?
Inawezekana katika ile mikopo ya moja kwa moja, unakuta labda kuna biashara walifanya taifa lilifanya na mdau fulani wa nje, kama wakawa hawakuelewana, yule anaweza akadai, na tuliona hivyo vitu mwaka jana mwaka juzi, watu wakasema bwana, tunataka kushika ndege tufanye nini kwa sababu tunadai madai fulani kule. Lakini dhana kwa ujumla ya kukopa ni ya kawaida. Mkopaji namba moja kinara kabisa duniani ni nchi namba moja kabisa ya uchumi duniani, naye ni Marekani. Yeye ndo wa kwanza kiuchumi na yeye ndo mkopaji kinara.
Marekani anamkopa nani?
Marekani amekopa watu wengi sana, hasa China. China kwa sababu ya uchumi wao wanavyo export na kuuza vitu nje, wamepata sana tunaita ni surplus au wana fedha ya ziada ambao kwenye kuiwekeza wananua hati fungani za Marekani. Kwa Marekani ndo mkopaji kinara.
Tunaposema deni la taifa ni himilivu, na tunamaanisha nini hapa?
Tunamaanisha kwamba kama nilivyosema, kesho na kesho kutwa ya taifa tunavyoiona leo, tukiangalia mapato na uwezo wake wa kuuza bidhaa nje na kukua kiuchumi, inatupa imani ya kwamba tunaweza tukamudu gharama za kulipa hiyo mikopo. Ndio inamaanisha ni himilivu.
Kwa sasa hivi tathmini inasema ni ngapi kwa Tanzania? Trilioni 60 70?
Deni ni trilioni 61, 60 61, ambayo ni kama asilimia 48 ya pato la taifa.
Kwa hiyo tuseme ni bajeti ya miaka miwili hivi mitatu.
Yes, yeah, bajeti ya miaka miwili mitatu, kwa hiyo kiwango cha bilioni 60. Lakini hiki kimepatikana ndani ya muda mrefu. Kuna mikopo pale ipo ya miaka 30 labda imepatikana nyuma huko.
Okay.
Kwa hiyo ipo mikopo ya vipindi vya muda mrefu, sio muda mmoja. Kuna mingine inaenda hadi mwaka 2030 huko, mwingine unaisha mwakani. Kwa kazi ya Wizara ya Fedha, kitengo cha madeni, wanakuwa ndo wanaangalia vitu kama hivi. Yeah.
Na ipo siku tutaweza kupunguza kabisa, kabaki hata trilioni 1 hivi. Au ni maisha hayo, mfumo kama ni mfumo vile.
Labda tuseme unafanya mradi wa LNG kwa mfano, ni mradi mkubwa sana, utachukua miaka mingi. Lakini leo umefanya mradi kama ule na ukaanza kupata fedha nyingi kwa njia ya kodi, kwa njia ya uwekezaji, kwa njia ya vitu vinavyouzwa au kusafirishwa nje kupitia bandari na kadhalika. Unaweza ukapunguza kiasi ambacho unakopa, ukafanya fiscal consolidation, ukapunguza kiasi unachokopa au ukapunguza masharti ya jinsi unavyokopa, kwa sababu umekuwa mkopaji tofauti ambaye kidogo una nguvu zaidi.
Ikisikika trilioni 60 taifa linadaiwa, inaleta hofu kwa mwananchi. Nini kinahitajika? Elimu. Na je, serikali inashtuka hivyo ama wenyewe inajua kwamba ni kitu cha kawaida hii?
Trilioni 60 isishtushe, kwa sababu ni kusema kwamba kama mimi ningekuwa na mshahara wa shilingi milioni 1 na nina mkopo wa 500,000 ambao unaulipa ndani ya miaka 10 inayokuja, labda nakatwa shilingi 50, shilingi 50,000 kila mwaka. Kukatwa shilingi 50,000 kila mwaka na mimi na mapato ya milioni 1 sio kubwa, sio mbaya, kwa sababu ule mkopo wote hauchukui du, kwa sababu unaulipa. Ule mkopo una zile riba zake unazolipa, ambazo zile sasa mahesabu yashapigwa kwamba kwa mwaka huu na mwaka ujao na mwaka unaofuatia ni kiasi gani unacholipa. Sio ile 60 ambayo unailipa kila siku. Ni kwa riba labda ya asilimia 10, kama mkopo mzima wa 60, let's say una riba ya asilimia 10, inamaanisha utaulipa wewe ni trilioni 6 kila mwaka, ambayo unaweza kukuta ni ndogo ukiangalia na mapato. Kodi tushasema trilioni 23, 22 tunafika. Kwa ndio maana mwisho wa siku kwa mahesabu haya na mengine, deni moja ni himilivu na linatoa nafasi ya ukopaji. Lazima of course sisi kuwa smart na kuendelea kukopa vizuri Hiyo ni jukumu letu na ni jukumu la serikali pia.
Mwisho kabisa, ukiacha mbali ile mifumo ya hisa, kampuni zilizo ndani ya nchi kukopesha serikali, wapo watu binafsi madoni ambao wanatoa mpunga kwa serikali kukopesha.
Inawezekana kabisa, na hata wewe unaweza ukafanya. Kiwango cha chini cha kununua hati fungani ya serikali ni shilingi milioni 1. Kwa hiyo mtu wa kawaida kabisa unaweza ukawa una akiba yako zaidi ya milioni 1, ukanunua hati fungani ya serikali ikakupatia riba, ukawa na wewe umeikopesha serikali. Kwa hapo watu wanaofanya hivyo.
Shukrani sana Ivan Tarimo kwa elimu hiyo.
Asante.
Sawa. Ni Ivan Tarimo, mtaalamu wa masuala ya uchumi, tukileta kwako maana hii ya deni la taifa. Bila shaka kuna kitu umekipata hapa. Asante, subscribe Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel, subscribe now.